Yes. Habari yako msichana?
Nzuri.
Uko salama?
Uko salama?
Kuna nani huko?
Ni mimi.
No. Tumekutembelea kidogo. Tunaweza ingia?
Karibuni.
Ha?
Karibuni. Ni mimi ndio akina nani?
Unikumbuke?
Unakumbuka ukumbuki madam, habari yako?
Nzuri.
Eh,
Karibu ingieni.
ni mimi tu. Tulikuwa na wewe station tukaenda huko kuongea hii maneno yako, tumalize hii maneno hiyo uoga yako, tuone kama vile utaweza saidika.
Karibuni.
No, ifungue.
Kijana, anachia mkono mzuri nani? Hii maneno ingine, hii maneno ingine.
Kuja, kaa hapa.
Kaa chini nani?
Unaendeleaje tangu tukutane ya mwisho?
Naendelea vizuri.
Ah, okay. Director, uko na ile microphone? Hebu tupatie moja. Tupatie huyu dada. Unajua mafans walinunua microphone, lazima sasa wasikie sauti mzuri. So unaendeleaje?
Naendelea vizuri. Ndio labda ni
Hii unafaa unawekea mtu, si ati anajinini. So acha niweke hii. Hata tunaweza weka hapo. Haya. So kutoka wakati tulikutana, kunaye mtu yote ambaye amekufuatafuata?
Hakuna yeyote aliyenifuata.
Na kabla kacha hajakupigia simu
Hajanipigia.
huyo bwanako.
Hajanipigia.
Uko sure?
Ama si nilisikia kuna siku mlikuwa mnaongea naye. Madam, mbona usiongee mzuri? Ama unataka
Hatukuongea na yeye.
Hebu nisaidie na simu yako.
ama unanipima akili?
Simu yangu ndio hii.
Juu wewe kukusaidia sasa itakuwa ni ngumu. Unataka kusema hajai kupigia?
Hawajija ujipata amekupigia, ulisema umemblock kila mahali, ujipata kama ametry kukupigia.
Hajawahi nipigia. Hajanipigia.
Niweke pin. Madam, mbona unadanganya?
Sidanganyi.
Na hii mwenye amepiga ni nani kama udanganyi?
Simjui huyo amepiga. Hiyo iko na jina?
Si ndio hii?
Hajanipigia.
Ama huyu ni nani? Jina yake?
Hiyo sio yeye.
Ofisa, hebu ongea na huyu madamu wako.
Madam, fanya hivi.
Anakaa mkora. Na mimi nitakasirika. Na tutaacha kumsaidia.
Ile kitu iko hapa ni moja, huu ni best yangu. Na vile tulikuita pale tukakwambia kama utajitolea tukusaidie, tuongee ukweli.
Si tulikuwa na yeye, si kwani nani alikuwa anaongea na yeye?
Unanielewa? Na saa hii unasema mzuri sana. Njoga na naomba namba, naona namba yake ndio hii. Ama bado umerudisha mapenzi na utuambii?
Hatujarudisha mapenzi.
Chini gani?
Huna shida?
Eh.
Umejua mimi ni officer na ninasoma akili ya mtu anapozungumza. Venye unazungumza tu hivyo inaonyesha kwamba kuna kitu unaficha. Na sisi umejua maisha yako iko hatarini na unafaa uwawe. Na ukitaka uwawe, sitakuacha uwawe basi because you are not cooperating.
Mi siwezi kubali kuuliwa na sitaki story ya polisi kwangu. Kwanza ni nani amewaonyesha kwangu?
Hey.
Madam, hata ukiona nikikupigia simu, hata ukitoka mahali unatoka, lazima nikuangalie unatoka wapi.
Mhalifu ni mhalifu tu.
Story ya mapolisi sitaki kabisa.
Sasa sisi wenye unakuja kuripoti kwa polisi
Sitaki.
Hebu weka password
umetema. Wenye unakuja kwa polisi unaripoti.
alafu ufungue WhatsApp.
Sasa sisi ni wanyama sasa umekuwa sasa tukikuja kwako Ama ni shida? Na uliniambia unataka kusaidika madam. Kwa kweli. Yeah?
Mimi hajanipigia.
Okay, madam, wacha nikupatie introduction. Huyu ni mhalifu kama wewe tu, kwa sababu wewe pia ulikuwa unauza bangi.
Yeah.
Na tukipenda saa hii tunaweza tukakushika na tukuweke ndani. Unanisikia?
Yeah.
Tukipenda saa hii tunakushika na tunakuweka ndani bila huruma. Lakini ni kwa sababu hatukukupata kwa crime, tumepata kama ushawacha. Ndio maana hatuwezi tukakushika.
Yeah.
Unanisikiza?
Yeah.
Huyu ni mhalifu mwenzako. Na huyu aliwekwa ama aliambiwa akuja kuue. Unanisikiza?
Yeah.
Ambapo hata hapa yeye ndiye ametuambia kwa sababu alishafanya kila kitu na amejua penye unapatikana. Unanisikiza? Huyu ndiye ametuleta hapa, alikuwa kuue. Na tunataka tukusaidie kwa sababu tunataka huyu aaminike na huyo bwana wako mwenye sijui ulikuwa umependana naye akakutia mimba. Na tunataka pia tumtumie wale wakiwa wanamwamini na wewe pia ukue hai. Lakini tunataka kuona jinsi ambavyo itaonekana kwamba umekufa. Alafu wewe unatuambia hapo ujinga, unaongea na Kiplagat na bado unatuambia hujaongea na Kiplagat.
Mimi siongeangi na yeye.
Uongeangi na yeye na hii simu ni ya nani?
Siongeangi na yeye.
Madam.
Hii namba ni ya nani madam?
Sipigangi wanawake.
Hiyo namba labda mnafananisha, sio namba ya Kiplangat.
Sikiza. Mimi sigongangi wanawake, lakini ukitaka nikugonge sasa nitakugonga. Sitaki mtu akunipima akili. Unanisikiza? Sitaki mtu akunipima akili.
Sasa nikuulize, ulikuwa umekuja kutupima huko?
Na mnapendana bado?
Mahali sikiza, unakuja upate habari vile tumepangia wanako, tumpelekee information.
Ama alikudanganya na pesa.
Ndio. Oh.
Sasa hii
Sikiza, nakumbuka ule kijana alipigwa risasi.
Hakunidanganya na pesa.
Madamu ndiye alitoa information. Huyu.
Wewe ndio ulipeana information ya kijana ambaye tuli juu siku hiyo.
Ule kijana wa madawa ule wako pale.
Wewe ndio ulipeana information.
Hapana, sio mimi.
Huyo kijana alipigwa risasi.
Ya mkono.
Sio mimi nilipeana, sio mimi. Hiyo nayo
Mimi nakuona tu.
Na mbona una behave ni kama ni unajua afisa, hebu ongea na huyu mama mimi.
mnaniekelea.
Hebu acha nisome hizi messages zake.
Madam Moria.
My name?
Mtoto ako wapi?
Mtoto nimepeleka kwa kazini yangu. Juu ninaona ninafuatwa hapa.
Ya kwanza ulisema haufuatwi, si ndio? Si ulisema haufuatwi? So saa hii unafuatwa tena.
Sasa unajua nyinyi ni polisi. Siwezi nikahusikana na mambo ya polisi.
Polisi wamekufanyia nini?
Na wewe
Sitaki.
So bwana wako alikuambia
alikuwa nguruwe ama alikuwa polisi ama alikuwa nani?
Alikuwa ofisa.
Na sasa hutaki maneno ya mapolisi.
Sitaki kabisa.
Unakujanga stage kufanya nini?
Sitaki kuhusikana na mambo ya polisi.
Eh? Unajua utaongea ama niache kichwa yako ikuwe chini?
Mambo ya polisi sihusikani nayo.
mama, mama nisikize.
Madam, sikiza
Hebu angalia hii message. Nisomee tu hii message kutoka kwa Kiplagat.
Na unasema na umereply.
Anakuuliza walikuwa wangapi hao ambao walikuhoji, wewe unaambia walikuwa wawili. Unaweza jua sura zao? Hebu soma.
Kuna jamaa mwingine anakuanga station ya wapi? Ule askari nilikuwa nimepelekea kesi ndiye alipeleka kwa huyo IPOA.
Madam.
Na unasema ongeange naye nao.
Madam.
Madam, wewe ni msaliti.
Umejua tunaweza tukakuua real.
Wewe ni msaliti.
Tunaweza tukakuua real.
Mimi sio msaliti.
Utatuambia ukweli?
Madam, utatuambia ukweli.
Ha?
Yeah?
Utaongea ukweli?
Sema ukweli madam. Niko ready.
Utasema ukweli?
Madam, utaongea ukweli.
Ha?
Yeah?
Uliongea na Kiplagat lini?
Hebu ongea ukweli saa hii.
Anza kuongea. Uliongea na Kiplagat lini?
Uliongea na lini?
Tuliongea juzi usiku.
Ndio hiyo.
So, wewe una deserve kuuawa ama una deserve kuokolewa?
Sasa kuokolewa.
Venye uko hivi. Una protect. Okay, walisema watu ambao wamelala kitanda moja usiingilie mambo yao.
Nilikwambia tu.
Usijaribu.
So alikuambia nini mpaka ukachange sasa unataka kumprotect, hutaki mambo ya polisi, na ni polisi ulikimbilia, na ni polisi ulikimbilia kwake.
Yaani pesa amepatiwa.
Nini ilifanyika?
And mimi nakumaliza tu.
Ni yeye tu alinipigia juzi usiku, hakuna kitu tuliongea, hakuna pesa alinipea.
Na mbona sasa hutaki kuona polisi tena? Na siku ile tulisikizana tu vizuri na tukasema kwamba utaprotectiwa na tutahakikisha kwamba usalama wako upo.
Polisi sitaki nihusikane nao juu hata huyo Kiplangat alikuwa polisi na
Na ukaongea naye juzi, mkazungumza, akakudanganya na yale maneno yake matamu. Sasa saa hii hutaki mambo ya polisi, si ndio? So tuache huyu jambazi akuue, sisi twende.
Hapana.
Ya alikuwa ametumika.
Naweza mpatia gun?
Hapana ofisa.
Nimpatia kuue?
Hapana.
Usimpatie yake.
Naweza mpatia kuue?
Usimpatie.
Then shida yako ni nisiongee ukweli? Juu tunataka kukusaidia. Niko na idea yenye itakusaidia.
Mimi niko ready mnisaidie.
Uko ready na unadanganya hapa?
Na unadanganya na already uko na message mna chat na
Si nimesema hiyo message inatumiwa usiku, juzi usiku.
mnaona venye conversation mmeongea almost 12 minutes na mtu na unasema
Kama sasa singeangalia ningejua. Alafu unasema mjasema anything. Madam, unajua mimi ukishaamua kucooperate tutakusaidia. Unanisikiza? Lakini ukikataa, huyu ana roho ya utu. Unasikia? Huyu tukimpatia nafasi na sisi tutoke hapa na kamera yetu.
na hajapatiwa kazi yako.
Unasikia? Sisi tunatoka tu hapa na hii kamera unaona hapa na tunaikata.
Ngoja kidogo ndio madamu, hebu ongea vile ulikuwa umetumwa na Kiplangat.
Mwambie.
Mwambie sasa na hata wakubwa yake. Mwelezee.
Kesi yako nimeshughulikia for long, imekaa like 3 to 4 months nikifuatilia ili iweze kumalizwa. Ni kazi ambaye hata imefanya life yangu imekuwa threatened. So as at now, kulingana na ile mambo tulimaliza hata juzi, ni kwamba jana actually, ili tuweze kukumaliza as soon as we can, ili kwamba ikiwezekana leo usiku saa 2 iweze kuonekana kwa news ulishamalizwa. Kiplangat yeye mwenyewe anajua kwamba hii kazi nilifaa niwe nimemaliza last month, na mdosi wetu mkubwa amehakikisha kwamba ametoa pesa yenye itaweza kufanya wewe you are gone, na tukakubaliana na maaskari hapa, tulikuwa tunapanga tukuweke hai, tu fake kifo chako, alafu wale wataamini kwamba umekufa, waache kukufuatilia, number one, familia yako na watoto wako, ukuwe safe so that to deal na wao. Tutatafuta Kiplangat tumshike, tumtie ndani,
Si ati umshike, wewe ni polisi.
wamshike wamweke ndani, na yule mkubwa pia aweze kuwekwa ndani. The only way tutafanya hiyo, the only way tutafanya hiyo.
Anikuulize madam, unajua tayari 7 million inaenea kwa hewa hivi ndio yao.
Imagine mimi sina pesa na 7 million imetolewa. Unadhani siwezi nikakuua? Nichukue 7 million?
Unaweza niua.
Yeah, so ni ungwana tu na ni kazi ambayo nimeichukulia kwa moyo wangu wote na nimependa kile ambacho nafanya. Ndio maana uko hapa. Unanisikiza? 7 million tungesikizana tu watatu wenye tuko hivi na tukuue tu na tutume picha umewawa. Na kila mtu achukue 7 million divided by 3 ni pesa ngapi?
Ni pesa mzuri sana.
Ni kitu 2.5 million kila mtu. Unadhani hiyo siwezi jenga nyumba?
Naweza jenga.
Unadhani siwezi nunua gari?
Naweza nunua.
Nitembee mguu na hiyo pesa iko? So usituletee upuzi hapa. Umenisikia?
Itabidi ongee ukweli madam.
Usituletee upuzi hapa.
Na sikuwa nataka, nilikuwa nataka kuambia tulikuwa tumesha gonga huyo. Sawa? Lakini wajue kwamba ameshikwa. Sawa? Information yako tumechukua kwa huyo.
Hizo hata tusimwambie, hata simuamini.
No, hata yeye kwani namwacha huyu? Huyu siwezi mwacha.
Wewe sasa tukishamaliza hii mission unakaa station mpaka tumalize mission. Unanisikiza? Because sikuamini sasa wewe. Sikuamini. Utakaa station kwa sababu siko na sale ya wanawake huko kwenu.
Obviously hakuna stage sasa iliona.
Sawa? Utakaa station mpaka tumalize hii case na ishe.
Bila simu.
Kwa sababu hatujui jinsi ambavyo yule kijana ambaye ulituelekeza kwake aliweza kushutiwa, hatujui. So wewe utakaa station.
Mpaka hii kesi iishe. Lakini kwa saa hii we are not killers. Hata kama ukuwe mbaya vipi, we are going to fake your death. Ndio huyu apige picha atumie wakubwa wake. Unanisikia?
Nakusikia.
Ndio tuingie kwa hao wakubwa pia tuanze kuinvestigate. Lakini wewe dada yangu umeharibu kabisa. Utakaa station. Hii nyumba uta lock tukitoka hapa. Na tunaenda na wewe. Unanisikiza? So tutatoka nje tukuache uchange.
Nakusikiza.
Unanisikiza? Tukuache uchange nguo ile nzuri,
Avae jacket.
uvae jacket, uvae nguo yenye unaweza unaenda kuwa nayo station.
Hata kama uko na Masai chuo enda nayo ya kujifunika, hakuna mburangeti.
Yeah. Yeah. Sawa sawa? But utaenda kuwa under custody, haukai hapa.
Chakula ndio ya bure huko.
Haukai hapa. Tumesikizana?
Yeah.
So wacha tumwache a change. Weka huyu pingo. Peana mkono wako.
Hebu nishikie mnyama hapa.
Hii nyama yako naiogopa dadi. Eh?
Yaani nishatoa pin.
Wow, umetoa. Sawa, mie mweke pingo. Mimi acha niwangoje hapa nje. Madam, change haraka haraka.
Anza kuchange nani? Unajua kuna wakati wa kuharibu hapa nani? Peter.